Kweli wa maneno before the end of the week.
Now, Senate Majority Leader Aaron Cheruiyot has called for a suspension of the striking doctors' salaries and ultimate dismissal should they persist in rebuffing the government's proposed return-to-work formula. Speaking in Chepkemel within the Soin Sigowet constituency, Cheruiyot, who is flanked by area member of parliament Justice Kemei, argued that it is grossly unjust for Kenyan taxpayers to foot the bill for doctors' salaries while they withhold crucial medical services from the populace. Cheruiyot's stance signals a hardline approach from government's quarters, heightening pressure on the striking doctors to reconsider their stance and engage in constructive dialogue to resolve the impasse.
Serikali imetuambia kwamba wale madaktari wa kujifunza, yani intern doctors, kuna pesa fulani wanaitisha 203,000, lakini kwa sababu za kiuchumi ya pahali tuko kwa sasa na challenges zile na changamoto ambayo tunapitia na kutokana na kudhorora kwa uchumi wetu na emergencies zinatokea kama hii ya flooding, mimi ningependa kuomba hawa madaktari wetu, tafadhali rudini kazini wakati mnazungumziwa na serikali, ili wananchi waache kuumia katika mahospitali yetu. Na pahali imefika, sababu serikali imeomba, watu hawasikii, wanaambiwa rudi kazi, hawasikii. Nafikiri sitakuwa nimefanya makosa nikisema pahali sasa imefika, kama mtu hayuko kazini asikutane na mshahara, na ikiisha mwezi moja ya pili na hujaenda kazini, kuna kazi yoyote ambayo unaweza kaa miezi 2 hujaenda na bado hiyo kazi ikue? Iko kazi yoyote? Hakuna kazi kama hiyo. Kwa hivyo tafadhali rudi kazini kabla mambo yoyote ijatokea, ile watu wataona ni kama mumefanyiwa hujuma.
Just ahead, how a group